Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahu bi ihsani ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Tulielezea kurukuu na tumeelezea kuitadili, na hizi zote nguzo mbili kuna kitu muhimu sana tulisahau kukielezea katika sharuti ya kurukuu na sharuti ya kuitadili, alla yaqsida bihuwihi ghairu. Kwa mfano, wewe umesimama huja rukuu, umesoma sura mathalan, inna shani'aka huwal abtar, bila shaka sasa wataka kurukuu, lakini ukasikia kama kuchemua ile, ukiinama ukaona huna haja tena kufanya nini, kuinuka. Umeshainama hapo hapo na huko huko chini, Allahu akbar, tutakwambia la, haifai, kwa sababu kuinama kwako si kwa ajili ya kurukuu. Kuinama kwako ilikuwa kwa ajili ya nini? Kuchemua. Umefahamu hapo? Yaweza ukatokea wewe umemaliza kusoma sura na ilikuwa wataka kurukuu, lakini hukurukuu kwamba umerukuu, umechemua. Kuna watu ile chemua huja ya nguvu mpaka akainama, kuna watu mpaka akafanya na kuinama. Sasa ile akiinama akaona hana haja tena kuinuka, ataanza kuinama, fadhali endelea, Allahu akbar. Akakwambia bado bado, inuka ndio useme Allahu akbar. Kadhalika uko kwenye rukuu wataka kuinuka, lakini bado kuinuka, ukasikia kama mshipa umekuingia, ukainuka namna hiyo. Ulipoinuka ukaona haina haja tena, sami Allahu liman hamida, tutakwambia la, sababu wewe kuinuka kwako si kwa ajili ya kuitadili, ni kwa ajili ulikuwa umeingiwa na nini, mshipa au pengine kitu, ile umeinama, Allahu akbar, mara ukasikia kitu kimepiga pa, ukafanya kama kuinuka namna ile. Ukiinuka ukaona nishainuka kule, ishasema subhana rabbiyal azim wa bihamdi, sami Allahu liman hamida, tunakwambia la, hiyo haimo. Rudi vile vile, kisha ukusudie kuinuka kwa ajili ya kuinuka. Wewe umeinuka, lakini si makusudia yako kufanya nini? Kuinuka, ni kitu kimekuinua. Au tujalie kuna mnyama tena ataka kukudunga, ukainuka namna hii. Je, halasi endelea? Rudi uiname, ndio hiyo. Kisha kumaliza kuitadili, sasa kuna kusujudu. Kusujudu ni mara mbili. Sujudu mara kwanza, kisha ukae, kisha usujudu mara mbili. Sharuti ya kusujudu moja ni iwe lengo wewe ni kwenda kusujudu kwa ajili ya kusujudu, kama vile kurukuu. Kwa mfano sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamd, ukataka kuchemua, ukaona uko karibu na chini, uende kabisa usujudu, haifai. Jamaa, haya yaweza kutokea na mtu aone kwamba sasa niko karibu, nishaanza kwenda chini, fadhali nimalize. Tutakuuliza kule kuanza ni kwa kutaka kwako au umepelekwa na kitu kingine? Au mathalan umesimama wewe, sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamd, ukasikia kitu kama mdudu yuaje hii, ukainama. Ulipoinama ukaona mimi nilikuwa naenda kusujudu, afadhali nimalizie. Tunakwambia usimalizie, rudi uanze tena. Sharti yake iwe kule kuinama, iwe malengo yako wewe wataka kuinama, wataka kwenda kusujudu. Na hakikisha haiwezi kuitwa sijida ila viungo hivi saba vikutane kwenye ardhi, vikutane kwa ile sehemu wewe unaosujudu, ikiwa wewe waweza kusujudu. Paa la uso, ili paa la uso, na lazima sehemu yoyote katika hii iwe wazi.
Hii ndio inaitwa paa la uso. Likiwa umelifunika lote namna hii, maana kuna wengine akivaa kofia kwa namna hii au kilemba, haifiki. Ukiwa umevaa kilemba namna hii, mkofia namna hii, haifiki. Ufai kusujudu ila kitu, an la yasjuda ala shay'in yataharaku biharakatihi. Ufai kusujudu kwenye kilemba, kofia au mkono wako wa kanzu ukausujudia, haifai. Lazima liwe wazi. Hata mwanamke lazima liwe wazi, lazima. Lao mwanamke akawa apenda sana kujisiri, akawa kuswali pia na ninja, tutamwambia la, swala haifiki na ninja, lazima hili liwe wazi. Kadhalika wale wenye nywele zimefunika sehemu yote, kuna watu mashallah nywele mpaka huku, yani zimeteremka, tutamwambia hizi zikate au zilalishe. Yani kuna watu nywele zao huteremka, mwambia zilalishe nyuma wakati wa kuswali, lakini sehemu lazima iwe wazi. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ni sehemu ya pili ni hivi vitanga viwili vya mikono. Hivi vitanga viwe hivi, lazima viguse ardhi, ile sehemu wewe unaosujudu. Sehemu ya tatu ni magoti mawili. Hivyo ni viungo vitano vitakuwa, kimoja, cha pili, cha tatu na magoti mawili, vitano. Magoti lazima magoti yote mawili. Sehemu ya sita na ya saba ni vidole, ni matumbo ya vidole. Haya ndiyo matumbo, si huku. Ukisujudu usiweke huku sehemu hii. Yatakiwa hii sehemu. Hata kidole kimoja tosha, hata kidole kimoja tosha, si lazima zifike zote, lakini lazima sehemu hii. Huku kwenye kucha haifai. Hakikisha hii sehemu lazima. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyokuwa Bukhari na Muslim asema, umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhumi, nimeamrishwa nisujudu na viungo saba. Ndio hivi tuliotaja: matumbo ya vidole viwili vya miguu mbili, magoti mawili nne, vitanga viwili sita, na paa la uso saba. Lazima hivi vikutane. Utaweka kimoja kimoja, lakini mwisho wote viwe vitapambana wakati mmoja. Na sunna kwa kusujudu, mwanzo uweke magoti, kisha ndo uweke mikono. Ila ikiwa ni mgonjwa utaweka mikono, magoti yafuatilie. Lakini ikiwa una afya yako, uzuri uteremke kwa magoti, kisha ndiyo mikono. Lakini usiteremke kama ngamia. Ngamia mwanzo weka mikono, kisha ndo miguu. Yatakiwa mwanzo miguu, kisha ndiyo uweke mikono, paa la uso liwe la mwisho. Na lazima vikutane hivi vitano, na lazima sehemu ya kiunoni iwe juu na sehemu ya mabega iwe chini namna hii. Hiyo ndio itaitwa sijida, ila ikiwa ni mgonjwa. Na ikiwa ni mgonjwa huwezi kuinama, sunna katika kusujudu, hii mikono ikiwa waweza kusujudu, hii mikono iwe hadhwa mankibeika, yani sio mikono iwe mbali namna hii. Mikono iwe imeelekea na hii, na imeelekea sehemu ya sikio namna hii, na vidole umenyosha hivi, na hii iwe imepambanuliwa kidogo hii na kwapa. Mwanamke ajifinye. Mwanamke ni sunna akisujudu asujudu hivi, hii iweko kwenye sehemu yake ya maziwa. Mwanamume kidogo yujafi mirfaqaihi an jambaihi, ataweka kando hizi mirfaq na mbavu zake. Sunna mwanamume hii mikono iwe mbali na mbavu, mwanamke sunna iambate mbavu. Kwa hiyo ni sunna, si lazima. Ikiwa wewe wataka sistimu ya kike ujibane, sawa, lakini tutakwambia huko mkusujudu kwa wanawake, sio kwa wanaume. Mwanamume ataka ajipanue kidogo, mwanamke ajibane. Lakini lau ukafanya kinyume, mkeo ukawa kiswali wafanya hivi, wewe ukiswali wafanya hivi, tutakwambia mumebadilishana. Lakini sunna ilikuwa wewe hii ipanuke na hii mikono iwe sehemu hii, yaani ukisujudu yatakiwa namna hii.
Sasa we jalia hii iko chini na mikono iko hapo, sio mikono iweko huku wala mikono iko huku wala hii. Kuna wengine wakisujudu hii mikono fanya kama seli ya jibwa, hii yote ikalala chini. Haigusi kuanzia hapa, hii yainuka, hii haigusi, haitakiwi kugusa ardhi. Ile yaitwa iqaa, ile ni kikao cha mbwa. Mbwa ndo mikono huu wote ulala kwenye ardhi. Hakuna katika swala hii kugusa chini. Hii sehemu hii haigusi, ni hii mikono tu hii, lakini hii haitakiwi kugusa. Lakini ikigusa, hatukwambii swala imevunjika, lakini sio sunna. Sunna hii iinuke na ardhi, ibakie hii. Na ni sunna wakati wa kusujudu useme subhana rabbiyal a'la mara tatu, mara moja tosha, lakini mara tatu ni uzuri. Na ukiongezea sema subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi ni bora zaidi, na ukiongezea tena Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu sajada wajhiya lilladhi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihawlihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ni bora zaidi ikiwa waipata. Ikiwa huipati, leta hiyo subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.